Tuna imani na Mangosongo. Mangosongo kweli kweli, Mangosongo, Mangosongo kweli kweli.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufanya wote tuwe salama mpaka siku ya leo. Lakini vile vile napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote ambao mmejumuika nasi hapa leo kutoka Kanga na Jojo Jimbo, kutoka Kanga na Jimbo ambao mmekuja hapa leo kwa ajili ya kuja kukabidhiwa hivi vifaa na WWF. WWF baada ya kuona umuhimu wa nyinyi ambao mnatunza mikoko, vikundi ambavyo vinaratibu na kutunza mikoko vya Kanga na Banja, ikaamua kuandaa hafla hii ya makabidhiano ya vifaa kwa vikundi hivi. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana WWF kwa kuweza kuandaa, lakini kwa kuweza pia kutenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa hivi vifaa. Kitendo cha nyinyi kutenga fedha na kuweza kununulia hawa ambao wanatunza mikoko vifaa hivi, mnakwenda sambamba na sera ya nchi, lakini mnakwenda sambamba na kuisupport serikali na kumsupport Mheshimiwa Rais katika sera za utunzaji wa mazingira na hasa uchumi wa bluu, sababu mikoko iko kwenye mazingira ya bahari. Sababu tunajua watu wetu wanakata kuni kwa kupikia na mambo mengine, tayari serikali imekataza hiyo kitu. Lakini vile vile kama ambavyo mnajua umuhimu wa mikoko, ina manufaa mengi sana makubwa, kama ambao walisema hapa, mazalia ya samaki. Lakini vile vile mikoko inatumika kupunguza upepo mkali pale ambapo unafanya nini, unavuma. Lakini vile vile mikoko pia inatumika pia kuweka mandhari nzuri ambayo inavutia hata kwa wadudu, ndege, ukiacha tu mazalia ya samaki, hata ndege kuweza kufanya nini, kuishi katika mazingira hayo. Lakini vile vile inavutia pia watalii, hasa pale wanapokuja kukuta kama mikoko imekaa, imependeza, imepangwa, imeota vizuri. Kwa hiyo ni ukweli usiofichika kuwa serikali kwa muda mrefu imetumia rasilimali nyingi ikiwemo fedha kuhakikisha kuwa miradi mbalimbali inaanzishwa ili kunufaisha wananchi waondokane na hali ngumu ya uchumi au maisha, ili watunze mazingira. Lakini bado kumekuwa na wimbi kubwa la uhitaji kama ambavyo amesema mwenyekiti hapa, na wao Kilindoni wanahitaji. Lakini WWF mkaona mtushike mkono serikali kwa kuweza kuwapa hawa wana vikundi hivyo vifaa. Sisi kama serikali tunashukuru kwa dhati, lakini vile vile kitu ambacho tunaweza tukawaambieni ndugu zangu ambao mnapata hivi vifaa leo, kwanza ameshasema hapa mwenyekiti, tuvitunze, tukavitumie kwa kuvitunza, lakini pia tusivitumie kwa matumizi binafsi, hiyo kwa matumizi ya jamii. Yani isiwe kama toyo inakaa nyumbani kwa mtu, akitaka yeye ndo anatoa funguo, asipotaka. Kwa hiyo mweke utaratibu ambao mzuri. Lakini hivi vyombo vyote vinatumika kwenye bahari kama hiyo boti, hizi toyo zinatumika barabarani. Taratibu za usalama barabarani tumezifuata. Ndio maana nimetaka kujua toyo anachukua nani? Je, tunaweza kuendesha toyo? Tunaochukua tuna ujuzi wa kuendesha? Natamani kama wanaoendesha kwa wote wawili, makundi wale madereva wa toyo ambao wasimame. Ya boti nyingi kuzama, si mnasikia? Yaani wavuvi wamekuwa wabishi. Yaani tumepata majanga majanga hapa katikati, boti zinazama. Kama na kipindi hapa kule kuna boti ya dagaa ilizama Tumbuju. Gharama yake ilikuwa zaidi ya milioni 100 na kitu, si ndio? Lakini vile vile tukiwa pale kwenye mkutano Tumbuju siku ile, kuna boti nayo ilizama. Ilikuwa na watu karibuni 63. Lakini ukiacha hivyo kuna boti nyingine zilizama zama. Wakati mwingine unaweza kukaa hapa ukasikia kwamba kuna boti ya wavuvi ilikuwa inaenda kuvua kule, imezama, mtu kaokotwa fukweni. Lakini yote ni nini? Kuto kufuata nini?
Kuto kusikiliza maagizo au maelekezo ya serikali na mamlaka za hali ya hewa, kwa sababu mamlaka zinasema kesho msipeleke chombo wapi? Baharini, upepo ni mkali. Wewe unasema ajali kazini. Kuna siku nikaa na wavuvi wenzenu BMU ya kule wapi tulikwenda kipindi kile cha Kimbunga Hidaya, tuliwaambia wasipeleke, wakapeleka. Na waambia wanasema DC, mbona ajali barabarani zinatokea? Hizi ni ajali kama za barabarani. Lakini kule ukizama kule kutoka ni shida, unaweza ukafa kabisa. Na hakuna watu ambao wanajiamini kama wavuvi. Yaani wavuvi wanajiona kama bahari mali yao. Wanaijua vizuri kwamba mimi tangu nimezaliwa nachezea hii bahari. Lakini siku hii moja inakutoa nishai. Kwa hiyo niwaombe sana, hii boti pia itazame nini? Maelekezo na isikize maelekezo ya serikali. Kwamba kiamua mamlaka ya hali ya hewa leo msiingize boti baharini, msiingize. Sawa? Lakini utunzaji wa mazingira jamani. Ehe. Tutunze mikoko, tutunze matumbawe. Nyinyi wakati mnatunza hiyo mikoko, mnaweza mkaona watu wanafanya uvuvi haramu kule. Basi ni vizuri mkatoa taarifa mapema. Sio wewe unasema mimi nadili na mikoko tu, uvuvi haramu ufanye nini? Au nuhusu. Kwa sababu yule mvuvi akimaliza kule atakuja kwenye mikoko. Anaharibu matumbawe, anaharibu kila kitu. Kwa hiyo niwaombe sana tutunze mazingira ili nayo afanye nini? Yatutunze. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana na nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka hii sera nzuri, lakini waziri wa uvuvi kwa kuweka sera nzuri ambayo sasa sisi kama raia, sisi kama wanajamii tunapata misaada kutoka mashirika mbalimbali. Angekuwa hajaweka sera hizi nzuri, nadhani sidhani kama WWF leo hii wangekuwa hapa Tanzania na wangeshiriki.
Sisi tunamsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunajenga nyumba moja, hatugombei mafito. Lakini mimi sina zaidi ya hapo, ni vitu vinatolewa kwa niaba hii ya taasisi ya wenzetu ni WWF kama sikosei, lakini vinatakiwa vitunzwe, kikubwa zaidi vitunzwe na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa jinsi utavyowakabidhi na kuwaeleza dhumuni kubwa sasa hivi ni uhifadhi wa mazingira.
Kwa majina naitwa Asia Makame Juma, ni mkazi wa kijiji cha Kanga, kata ya Kanga, nikiwa kama mwakilishi katibu wa mtandao wa mikoko kijiji cha Kanga. Kanga hadi sasa tupo na takriban vikundi 19 vilivyoungana kwa pamoja na kupata jina la mtandao wa upandaji wa mikoko kijiji cha Kanga. Vikundi hivyo vinajishughulisha na upandaji wa mikoko katika jamii yetu ya kijiji cha Kanga. Kwa uzoefu wa zamani tulikuwa tunapanda mikoko kwa kutumia kuifuata kule kapani, kubeba kwa sisi wenyewe kwa nguvu zetu. Kwa mfano kama kwenye maroba kuweza tunabeba na kupeleka site ambapo tunafanya hizo shughuli. Lakini kwa sasa kwa kufikia hadi hii leo tumepata kifaa cha kufanyia kazi hiyo. Ina maana kwamba sasa hivi tutafanya kazi zetu tukiwa na uwepesi zaidi, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kwenda kwenye eneo la kukusanya miche au mbegu zile za mikoko na kuweza kupeleka chombo kwa ajili ya kutubebea na kupeleka kwenye site zetu ambazo tunafanyia kazi. Kwa hiyo hadi hapa tu mimi niseme kwamba tunashukuru sana shirika la WWF kwa kutuona katika shughuli zetu hizi, na lengo kuu zaidi ni kusimamia rasilimali zetu za bahari ya jamii ya bahari ambayo imetuzunguka katika kijiji chetu. Niseme kwa Kanga hadi sasa, kwa hatua ambayo tuliotoka na hatua ambayo tunaendea, kwa kweli tupo katika hatua nzuri sana. Niseme neno tena la shukrani kutoka kwa shirika la WWF. Tunalishukuru sana kwa msaada wao ambao wanatupatia kwa baadhi ya kila sehemu. Niseme neno la asante.
Pata ufadhili wa boti aina fiber na injini yake na guta moja. Natoa maelezo kwa kila mojawapo ambao kazi itakwenda kutusaidia kwenda kuzifanyia shughuli zake hivyo vifaa tuliokabidhiwa leo kutoka kwa ufadhili wa WWF Tanzania. Nikianza na guta, guta litakuwa linatusaidia kwenye shughuli ya upandaji wa mikoko au mwani, pia na mwani. Na kutokana na mazingira ya bahari yetu, si jimbo mwani tunaenda kupandia Kanga. Kwa hiyo tutakuwa tunapanda kwenye guta kutoka jimbo na kuelekea Kanga kwa ajili ya kwenda kupanda huo mwani. Pia nikija kwenye boti Boti pia itakuwa inatusaidia kwenye shughuli zetu za upandaji wa mwani, maana pale mwanzo tulikuwa tunapanda mwani katika mazingira ya karibu sana, kutokana na kwamba tunaogopa kufika kina kirefu kulingana na kwamba maji ni mengi, lakini kwa ufadhili huu wa boti itatusaidia kwenda kuongeza uwezo wa kuweza kwenda kupanda mwani katika kina kirefu, maana tutakuwa tuna usafiri. Pia halikadhalika itakuwa inatupa ufanisi kwenye ukaguzi wetu wa kwenda kukagua mwani, maana tutakuwa tuna uhuru muda wote na saa yoyote, maji yawe mengi pia yawe kidogo, maana tutakuwa tuna usafiri na pia tunajiamini kwa hilo. Kwa WWF Tanzania kwa kuweza kutujalia msaada huu tunashukuru sana. Pia tunaona kama kwetu ni mwangaza wa kuweza kwenda kukomboa maisha yetu na familia pia.